Mzee, mgeukie mwambie nitakutunza. Kama kwa hapa, kama yuko hapa, mwaidie ndani ya roho. Kwa pamoja, sema mume wangu mahali huko, kuanzia leo vile Pastor amesema nitakutunza. Maana kiungo kinatunza mtu mwenzake, kinatunza nani? Mwenzake. Haleluya! Salimia haifai, mwambie tunza mwenzako. Ndio sababu tumepewa karama ya neema ili tuweze kutunzana mmoja na mwingine. Point number 2. Point number 2. Lazima tumfahamu sana Mwana wa Mungu. Hatuwezi fuata mtu ambaye hatujui. Na Petro akauliza Yesu, maana tunakufuata. Tunakufuata. Na sisi watu wa samaki tunapatanga pesa zetu saa hiyo hiyo. Anaitwa Iraki. Yetu Iraki. Unajua ni watu wa samaki. Mtu wa samaki ukiwa mtu ameweka hazina, hakuna hekima kubwa. Ni kweli? Ciao ni ciao muthenya. Pesa zao ni za kila siku. Sasa Petro akamwambia Yesu, maana umetuita tukikufuata tutapata nini? Tukikufuata wewe Yesu, tukikufuata tutapata nini? Petro alikuwa mjanja. Si unifuate tu hivyo bure na hakuna kitu. Pana, niambie nitapata nini? Yesu akamwambia, ukinifuata duniani, hata nini? Duniani utapata mara 100. Mara imefika ngapi? Maana umemfuata mpaka hapo umefika. Imefika ngapi? Imefika 40 au imefika 50? Ikabaki 50. Maana unamfuata, si unaona faida yake? Hiyo faida ambayo umepata duniani, umepata theluthi ngapi? Na Petro aliambiwa duniani, hey, mara ngapi? Mara 100. Bishop, mara 100 imefika? Mara 100 imefika? Bado. Bado. Labda tumepata 20. 20. Angalia tunafanya nini? Tutakapomfahamu sana mwana wa Mungu, kuna mambo yaliyo sirini tutaanza kuyafahamu. Mambo yaliyo sirini. Unajua mimi wangapi wananijua hapa? Wangapi wananijua? Bwana asifiwe. Ukiinua mkono nitakuuliza maswali. Uwe mwangalifu kusema unafanya nini. Anayenijua na si sana ni askofu wenu. Na si sana. Na si sana. Lakini yule mtu anayenijua mpaka kwa mgongo ni yule mama. Huyu mama mke wangu anajua hapa kuna kilema. Hapa. Hapa. Na nilifanyia operation hapa ikatoa nyama kiasi hii. Ya kila alivumilia na mimi, maana alianza kunijua pole pole. Hata mimi naendelea kumjua pole pole. Wataalamu wa ndoa wanasema tunaendeanga tukifungua mambo pole pole. Hata huyo mke wako hujamjua. Baba, huyu mama hujamjua. Ni kumuonaga unamuonaga kwako. Hujamjua. Vile mnavyoendelea kuzeeka, hivyo ndivyo mnavyoendelea kujuana. Kwa sababu ya nini? Tutakapomfahamu sana Wana wa Mungu tutaanza kuelewa yaliyo ndani, yale anayokusudia kututendea, yale ambayo amepanga kwa sababu yetu. Bado hujamjua. Na ndio sababu tulipewa karama ya neema. Karama hiyo ukiipokea na ukae nayo, utaanza kujua nani huyu nilifuata, nani huyu nilifuata. Miaka mingi nilipooa, immediately nilipooa mke wangu, kuna pastor fulani alikuja kaniambia, Pastor Kamau, ninakuhurumia sana. Nikasema huyo mtu ambaye nihurumia, hiyo ni mtu wa Mungu. Sasa nikangoja aniambie pia ananihurumia. Akaniambia, nataka kutoka kwa hii kanisa ya KAG. Nataka kutoka. Jenojiri ametutesa sana. Na unajua ni yule mzee wetu alikufa. Sijui alikosania wapi. Mimi ni saa ile tu nimeanza kuweka mizizi. Nimeoa hata sina mtoto. Ananiambia nifuate twende. Nikamuuliza twende wapi? Twende wapi? Nikamwambia zamani ningeamua peke yangu, lakini saa hii niko na mwingine, tunaweza shirikiana yeye tuamue. Nikienda tukae na yeye tuamue. Usipokota simu yangu, tuliamua kukaa. Na ukiona simu yangu, tuliamua kuondoka. Hata tulipoenda tukanyamaza, hatukupiga simu, alienda peke yake. Mimi nilijiuliza, nikifuata yeye, sijui makosa ya mkubwa, na yeye siku moja wakae chini wasikizane, na yeye mwenyewe arudi, nitabaki wapi? Nitabaki wapi? Sitafuata safari ya mtu anaenda kwa njia zake. Na usisahau miaka 3 haikuisha, wakasikizana, akarudi. Alirudi mpaka wa leo kwa dini yetu. Sikia nikwambie mpendwa, unaweza nifahamu, lakini naweza kukosesha. Elewa aliyekuita, mfahamu vizuri.
Usimame na miguu yako.
Mama, fahamu Yesu vizuri. Hapana fuata Kamau siku zote. Kamau anaweza ishia barabarani, Kamau anaweza geuka arudi kwao ushago, lakini Yesu angali amesimama kwenye kiti chake cha enzi. Fuata yeye, mfahamu vizuri. Unapomfahamu vizuri, hautakuwa tangatanga ya makanisa. Nimesema baya. Nimesema baya. Kumbe ni moja. Ukifahamu Yesu amekualika wapi? Mbinguni. Fuata yeye. Ndio sasa umepewa karama ya neema, na mimi nimepewa karama ya neema. Sisi wawili tuingie kwa pamoja, tuanze kujenga watakatifu. Sitakujenga nikupeleke kwangu. Bishop wenu hata kujenga kupeleke kwake. Nyumba yake ni kidogo, haiwezi toshea sisi. Hata yangu ndio kidogo sana. Lakini Mungu ameturuhusu tuwapeleke kwake. Haleluya. Tufanye namna gani wapendwa? Tuwapeleke kwake. Kama unaamini hivyo, usipige makofi. Fahamu sana mwana wa Mungu. Ufahamu. Tunapo shikanisha ndoa Tunajenga hao vijana mnajuana? Huyu mnamfahamu vizuri? Mnamfahamu? Anasemaga nimeanza kumfahamu. Ninajifunza tu kumfahamu pole pole. Na kitabu ajibu anaangalia. Kama kuna mwingine ako kando kando asikie. Ni kweli au sio kweli? Mama, Bwana asifiwe. Mama, Bwana asifiwe. Ni kweli au sio kweli? Ni kweli au sio kweli? Hata ukiuliza maadhi huyu, siku ile aliulizwa na baba. Hakusema ndio siku hiyo. Kwanza alimwangalia na urefu wake, kuanzia kichwa, kapelekana na yeye tumbo, kapelekana na yeye miguu, kapelekana na yeye, kamwangalia miguu, kaangalia miguu kama imekaa kama ya Pastor Kamau, kaona yake kamwambia nitakujibu baadaye. Na kama aliuliza mahali angeuliza, na ule kijana wa fulani mnamuonaga aje? Mnamuonaga aje? Hata kusema ameniuliza, lakini mnamuonaga aje? Mmesikia anything, jambo lolote ambalo linamhusu yeye, anapeleleza ili amjue. Alipoelezewa akaambiwa hata huyo, hata kuku ya mtu hawezi guza. Kuku ya mtu hawezi guza. Oh, kwa hivyo anaweza kuwa mke wa mtu. Basi. Nitakaa siku nyingine nimwambie ile maneno ulikuwa unasema nimeyakubali. Ni leo au tungoje baadaye? Maana ameanza kumfahamu. Haleluya. Ameanza kufanya nini? Kumfahamu. Kuna msichana mmoja alikaa kanisani. Kijana akakuja akamuona. Alikuwa praise and worship. Akasema ule msichana hata kama nitakaa miaka ngapi hapa ndiye nitaoa. Akakuja akaokoka kujifanya. Kajifanya. Na alikaa 10 years kanisani. Akaona msichana mzuri anaimba, anampenda Mungu. Baadaye akamwendea, akamwambia, my sister, vile unakaanga na vile unamhudumia Mungu, hata hiyo hali inanivutia. Naomba uwe mke wangu. Na mara dada alikuwa amechelewa kama wengine vile wanachelewa. Akasema tu sawa, haraka haraka, ni kweli. Wakaenda kwa pastor. Pastor akawahoji hoji kidogo kidogo. Pastor akasema tuko na harusi siku fulani. Wakaenda kwa kina msichana, wakapeleka mahali. Siku ile waliunganishwa, wakaenda honeymoon. Vile ndugu alitoka nje, alirudi akiwa mrefu. Akamwambia, sikia nikwambie, hata wakati ule nimekaa kanisani sikuwa nimeokoka. Ni wewe nilikuwa ninawinda. Na maana umeingia kwenye mtego wangu, sasa mambo imekwisha. Tuko na mmoja aliyetuuliza, jina lake anaitwa Emmanuel. Mfahamu vizuri, maana hata kuleti damu. Haleluya! Mfahamu vizuri mpendwa, mwambie ni wewe nitakayefuata, hata kama hatakuwa namna gani. Huyo binti alibaki na kilio, amevumilia miaka mingi, amengoja miaka mingi, alidhania Mungu wake amemtembelea, kumbe ni adui ya roho yake. Lazima uelewe, kujenga mwili wa Kristo si kazi ya jana, ni kazi ya miaka mingi. Mwambie Bwana, nisaidie nijenge sehemu yangu.
Mfahamu sana mwana wa Mungu. Fahamu sana. Na hiyo ndio kitu ambacho kinaharibu kanisa. Kwa sababu siku hizi tunasemanga tumezoea. Haufai kumzoea Kristo. Kila siku muone aliyekufia msalabani, muone aliyejipeana kwa sababu yako, na mwambie Bwana Yesu, nitakufuata kwa hali zangu zote. Mfahamu vizuri. Petro tulisema aliuliza, ili tukufuate, nini utatupea? Mara mia duniani na uzima. Kwa hivyo kuambiwa uzima wa milele, umepewa tumaini. Hii safari si hapa peke yake, nitasonga mbele kidogo. Ni maombi yangu wapendwa, kwenye Pasaka hii mfahamu Bwana vizuri, tembea na yeye, inua maisha yako, mwambie Bwana, nitakufuata, nitakufuata. Haleluya. Sitaki kusoma mambo mengi. Point number 3. Verse hiyo hiyo ingine. Verse hiyo ingine tulisema verse gani? Tulitoka kwa hiyo zamani. Niwe huku nifuata. Tumetoka kwa hiyo. Turudi kule, turudi kule tulikuwa tumekaa. Chapter 4 verse 14. Nasema nini? Verse 14 wa Efeso inasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huko na huko na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa ila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Haleluya. Nauliza, nani mtoto hapa? Mkono juu kama hii yangu. Nani mtoto hapa? Hata mtoto mdogo amekataa kuinua. Lakini Biblia inasema ya kwamba tumepewa karama ya neema ili itutoe kuwa watoto. Haleluya. Geukia jirani yako, mwambie usikubali kuwa mtoto. Ukikutana na mimi hapa area hii hapa kwenu, na ile mpara ya kamba, mpara ile tairi ambayo tulikuwa tunafungia kamba na kamiti, alafu nikute kwa barabara za hapa kwenu, Pastor Kamau, kabla hujaamua kusema kitu utaulizaje? Na huyu ni pastor ule ambaye alituhubiria juzi, ako sawa? Niko sawa? Mimi si mwana wazimu. Kile sijafanya sijakomaa. Na kuna Wakristo wengi sana hawajakomaa, tabia zao, mienendo yao na mitugo yao na mikalile yao na vile wanavyoonekana wanapolinganishwa na watoto ni kana kwamba wanafanana. Sitaki kuinua sauti sana, msinitupie mawe. Ni kama wanafanya nini? Wanafanana. Mshirika mzuri kanisani akisikia dini nyingine imetokea pande hii, anasema mimi nimekaa hapa sana, hawa watu wamenizoea, wacha niende. Na ukiona naenda, anaenda na maringo, maana ametoka kanisani. Koma. Haleluya. Sema, nasema nini? Koma imara. Sorry. Sorry. Sasa nikiambia baba huyu kama huyu agimare, ninasema nini? Haleluya.
Tuko pamoja? Mbuĩ icio ciao nĩ cia ũgemu wao, hauwe ũrĩ no magereire, nawe ũkinyĩte ikinya maumĩte thutha. Unapoheshimu nywele zao nyeupe, na wao pia wajiheshimu, ili imani ibaki nini? Imani. Tusiishi kanisani mwa KAG Kericho District, lakini askofu aishi na watoto kanisani. Aishi na unajua yeye akihubiri hivyo hapa, hata sadaka mtamnyima. Kimi nitahubiri baadaye itaenda kwetu. Lakini lazima acha nikwambie ukweli. Lazima kanisa la Bwana libaki watu wazima wanaoelewa wanaenda wapi, si upepo wa dini zilitokea hapa umekupeperesha, umekupepeta, umeingia dini ya repentance and holiness. Kwa hivyo msema jana huko mtakatifu, tunaambiwa tuutengeneze. Sasa umeenda kwa holiness and repentance. Kumbe hapa huko unatubu. Sasa huko unalazimishwa kufanya namna gani? Kutubu. Kumbe huko mtakatifu, huko umeenda unalazimishwa kuwa nini? Sasa ndio nauliza, kitabu cha Waefeso umetuambiaje? Watakatifu wakamilishwe. Haleluya! Kama wewe ni mtakatifu, kamilika ukiwa ndani ya KH. Roho Church ya kwenu. Pasaka hii kubali kubadilika. Sisi tunasulubishwa. Hauwezi pewa neema na kipawa au jembe weke kwa store au uende shambani, utalima na nini? Unataka kuomba ya wenyewe? Kwa mimi sipendi kuomba panga ya wenyewe na jembe ya wenyewe. Sipendi. Napenda ile panga imezoea mkono yangu. Si kila panga naomba ya mwingine inakuwa kakiroruga. Basi. Haleluya. Geukia jirani yako msalimie, hai mwambie koma. Lazima wapendwa, tuwe na wazee, tuwe na wamama ambao akiambiwa ni mama anaelekana ni mama, kama ni mzee anaeleweka ni nani. Si tu watu unakuta pastor, sorry pastor, nimesikia jana mlikuwa na mkutano pastor. Siku hizi hata nimesikia kuna wachungaji wengine wakunywa pombe. Atungatĩri atia angire mtuko mareka atia atigetha mundu akorwo na meciria mega. Yaani unaanza kuanguka pole pole kwa sababu kuna pombe ya msichana yako. Kwani mke wako ulimkunywia ili ukunywe ya binti yako? Shaitani ashindwe. Haleluya! Shaitani ashindwe kwa jina la Yesu. Gimara. Pastor, vile tulivyomwamini Bwana Yesu, hakuna wakati wa kubadilisha. Tuliambiwa mbinguni nini? Ni mbinguni.
Yes. Amen. Kabisa.
Wazee, baba kuja. Wazee kama hawa ambao tunapea heshima, wanakuta na wazee wengine wanasema ya kwamba hautakaa wewe ni kivese. Ni kivese kweli? Lazima utoe mbuzi ya muragano. Usipotoa hatutakuita mwanaume. Kaa. Haleluya. Fanya nini? Kaa. Kiwa kujokaga. Sikujaki kwako. Lazima wokovu ushikiliwe mpaka mwisho. Hawa wazee wanajiita wa kweli kweli. Si kweli kweli, ni tamaa ya nyama. Wanakula tu nyama kila mahali, kila mahali. Na Kaa chini baba. Lazima mpendwa uondoke kwenye upepo unaong'eng'ana na watakatifu, kuwapepeta ovyo ovyo, na wanaondoka kwenye njia za Bwana, wanajiingiza kwa mambo mengine. Mimi niliambiwa sitaitwa mtu mzima na watu wa kwetu, maana niliambiwa usipoleta kibiriti na bagiti mzima ya sigara na ya kwanza utuakishie. Sasa nauliza, ukiakisha Bishop Kanyari utashika wapi? Na ni lazima uishike, uilete kwa mdomo, uakishe na uvute ndani. Unaona vile watu wanadanganywa? Ukivuta ndani, umekunywa hujakunywa? Umevuta au bado? Shetani ashindwe. Lazima uelewe ni barabara gani mpendwa unapitia ili utokee wapi? Kwa Yesu. Lazima uangalie hivyo. La sivyo tunaweza baki kama Waisraeli. Biblia inasema namna gani? Walizunguka Kadesh Barnea. Walikufia hapo. Na wanaambia tunaenda Kanani. Na hawaendi Kanani. Mmoja anakufa, wanazika, wanaomboleza. Mwingine anakufa. Na Mungu alisema mtakuishia jangwani, hamutaenda Kanani, kwa sababu mmekuwa subua subua. Ndugu yangu, kwa subua kanisani, kanisa halisongi. Mama kanisa kwa subua subua, wamama hawasongi, haukufi na hautoki uende, uko tu hapo, lakini ni nani? Ni subua. Si utoke kwa hiyo laini. Ndugimale. Haleluya. Ndugimale. Mwale wa sio. Acha nitoke hapo. Acha nitoke hapo, msinipige na mawe. Lakini sikia nikwambie Biblia inasema namna gani? Mnafuata upepo wa ujanja. Upepo namba 2, udanganyifu. Yaani hawa watu wanaowafuata hawawaambii ukweli, wanawaambia uongo ili muwafuate. Ili mfanye nini? Muwafuate. Mgeukia jirani, mwambie jirani, ninakuombea ubadilike. Haleluya. Fanya nini? Badilika. Badilika. Mbia hiyo. Nimalize. Geukia jirani, mwambie jirani, usiwe mgeni kanisani. Usiwe mgeni. Nani mgeni hapa leo? Kwa hii kanisa nani mgeni? Kwa hii jimbo? Unajua mgeni anaishi akiwa na kanisa la wageni halina maendeleo. Kanisa la wageni halina nini? Sasa wewe ni mgeni kwenu. Geukia, usiseme hapana. Geukia jirani yako mwambie jirani, wewe ni mgeni kwenu. Kule umile kwenu, wewe ni mgeni. Kanisa haliwezi pata maendeleo kwa sababu yako. Tukiambiana tutoe pesa, nasema na mimi nilikuja juzi. Mimi ni mgeni. Hatuwezi jenga ufalme wa Mungu tukiwa nani? Wageni. Baba askofu wa kwenu hapa akiwa mgeni Kericho, Kericho haiwezi songa mbele. Lazima akubali kuwa nani? Mwenyeji. Unajua kwa watu wa wengi najuanga huyu mzee kwa maadu. Sijui nimjua aje. Ni bishop waliniambia.
Sijui wengine na rafiki yangu Karanja. Msikia kama komando. Hawezi, na kuna sifa, kuna mtu mwingine kuna sifa zako huku kwetu. Aliniambia alikuwa mshirika wako. Alikuwa. Lakini sasa ni mshirika wangu. Na nimwambia kama ulikuwa kwa komando mgeni, kutoka leo hapa ni mwenyeji. Lazima ufanye mambo kulingana na tunavyofanya hapa. Haleluya. Hey, salimia yeye kumwambia jirani waacha ugeni. Kanisani shikamana na maono ya pasta wako. Shikamana na uongozi wa kanisa la kweli. Sikiza vile pasta wa kweli anavyosema, maana ako na neema inayolinda kazi hiyo. Tembea na huyo pasta wako. Tembea na hao viongozi mlio na wao kanisani, iwe ni wazee wa kanisa, iwe ni akina nani, na usikubali kukaa na mtu anayekuambia kanisa hili tumetoa sana. Huyo atakuroga
Unapotea kwa hiyo kiketi
kabisa. Bishop, sinipatie yule mshirika tena naye kwetu. Anitiage hivi vile moyo hivi. Haleluya. Mgeni hajengi. Nani ajengi? Maana mgeni amekuja siku chache. Arudi wapi? Kwao. Kwao. Lakini hapa sisi tumekuja kukaa. Haleluya. Kanisani la kijiji tumekuja kufanya namna gani? Kukaa. Tujenge ufalme wa Mungu hapo. Si mchungaji wa kwenu akikwambia tuko na mradi, unamwambia mradi bishop hakuna shida, pastor hakuna shida, mradi tu iendelee. Lakini mimi si kwa hiyo. Mimi si wa hii. Na unajua kuna washirika wengine. Washirika wengine. Na sio nyinyi. Kuna washirika wengine na sio nyinyi, ni wengine. Jambo lolote linalofanywa kanisani, yeye hafanyi. Iwe ni fungu la 10, iwe ni baraka za mgeni, iwe ni nini linalofanywa. Lakini akifanyikiwa na jambo, ndiye mtu wa kwanza kuja kwa pastor. Mwambie pastor, naomba mtoto wangu amekufa, sijui nini nini nini. Tutasikia. Sasa mimi nilisema nitakuwa nikirudi kwa vitabu. Niuliza wazee, nyinyi ndio mnajua washirika. Mimi kazi yangu ni kuwahubiria, nyinyi mnajua washirika. Hebu niangalie kwa vitabu. Hawa watu wanafanyaga aje? Akiwa ni mgeni kanisani, nami ni mtuti kama nani? Mgeni. Chai na toast.
Pia mayai.
Hakuna haja ya mayai. Mgeni anapewa toast na turuki, anaenda. Maana ukimpatia mayai na toast na siagi, atakaweza kuwa pale. Hakuna tena na aleti. Geukia jirani, mwambie jirani, wacha ugeni. Kama mwenyeji. Hatuwezi jenga jimbo la Kericho tukiwa nini? Wageni. Siku zote askofu anakuwa nyuma. Maana amejina nini? Na kajira uhutio kajira ulio. Mtu akiniuliza atajua mimi nani? Atajua mimi nani? Kuna watu wengine wakizungumza afungai mdomo. Waikuru tunasemanga kanua gake kinagirwo ki? Kinagirwo ithigi ona ithigi. Aragia.
Kuna mama mwingine alizungumza kwa basi. Akasema, Mungu, kama gari ingekuwa na mlango wa nyuma, ningetokea mlango wa nyuma. Na mama huyo alizungumza askofu, na anatukanana kwa sababu ya kiti, na kiti ni ya basi, si yake. Kiti ni ya nini? Ni ya basi yake. Na si mgeni, ni ya kwetu. Na hata ukija sitakuonyesha. Lakini tukiwa na wamama 10, saburi hiyo kanisani, tayari kanisa limefungwa. Maana wanazungumza kama wageni, hawazungumzi kama wenyeji. Mwenyeji anajuaga nikiharibu ni kwako. Lakini mgeni, uliwahi pea mgeni kitanda kwako nyumbani? Anaachanga aje hiyo kitanda? Anaachanga aje? Anaacha kama zimekujwa, maana unakuja kufanya nini? Lakini kama ni kwako, unatandika. Maana unajua hata jioni ni utalala hapo. Geukia jirani, mwambie jirani, hapana kaa kama mgeni. Ondoka kwa ugeni, kaa mwenyeji. Shikilia maono ya pasta wako, shikilia maono ya bishop wako, presbyter wako, shikilia maono yake, na kutoka pale jimbo la Kericho litakuja kama wale watu wanaendaga na miti ile ya lile. Hata kama alikuwa namba 18, unakuta wako namba 5. Maana amepata wenyeji. Wanaelewa tunaweza toa fungu letu la 10, tunaweza toa fedha zetu kwa uaminifu. Mambo mengine inaweza onekana inafanyika kazi. Haleluya! Karama uliopewa, umepewa karama hiyo ili iweze kuponya mwili wa Kristo. Na Bwana Yesu awabariki na watende mema. Haleluya! Umekaa sana, sio simame tu na miguu yako. Na maana hapa mimi siwajui, nitaomba tu kwa heshima na unyenyekevu. Shika mtu mmoja mkono, si wengi, mtu mmoja. Mwe wangapi? Usishike mlolongo, shika mtu mmoja, mwe wangapi? Haya, fanya hivyo. Fanya hivyo kwa jina la Yesu. Fanya hivyo kwa jina la Yesu. Huyo mtu umeshika mkono ni mgeni kwako au unamjua? Ni mgeni kwako au unamjua? Haleluya. Sasa ningetaka umuombee huyo, umwambie Mungu, naomba uachilie neema iliyo na kipawa ndani ya maisha ya mtu wa Mungu, ili kutoka leo aanze kujenga mwili wa Kristo, sio kuharibu, katika jina la Yesu. Muombe mpendwa huyo sasa, inua sauti yako, mwambie Bwana, tunaomba neema.
Asante Baba kwa sababu wewe ni Mungu na tena wewe ni Bwana. Umenena nasi mchana huu wa leo Jehova Mungu Israeli, umepelekana nasi Baba yangu,
Ombea yeye, mwambie Bwana unamwelewa, mwambie Bwana unamjua mpendwa huyu,
kama wageni katika kazini mwako Jehova tukae kama wenyeji katika
unajua kule umetoka na yeye, umejua milima na mabonde ambayo ametembea,
masaa hii
na leo Bwana amemleta kwenye madhabahu haya ili Bwana ukaachilie karama ya neema
adhuhuri hii ya leo ndugu yangu
Katika jina la Yesu. Shiragandarabaganda. Rikearibogera ribabasere. Zekereboganda ribabaganda. Nikerebogera ribabase. Niandearibaganda ribabayanda. Zekerebogera ribabasata. Rekerebogera ribabaganda. Baba tunaomba. Baba tunaomba. Ombea yeye. Mwinue mlete kama Bwana. Omba makuta Bwana, simshindie. Omba makuta Bwana, simulinde. Omba makuta Bwana, simujenge. Omba makuta Bwana, simuhifadhi. Katika jina la Yesu. Shirabaganda baganda ribabole. Zetere baganda ribabaganda. Siara baba baganda rebosere. Yandere bogera ribabaganda. Baba, tenda jambo jipya. Tena Baba wetu wa mbinguni, achilia